Maji yanayotajwa kuwa na kemikali yanayozalishwa na kiwanda cha SBC cha Dar es Salaam na kutiririka katika mfereji wa maji ya mvua unaoingia katika makazi ya watu.
Maji yanaingia mpaka ndani kabisa. Hatuna raha kutokana na sumu hiyo, bwana, vyombo na kila kitu, kwa sababu haya maji hakai hata chula. Na mfereji zamani mwaka 1976 ulikuwa mrefu sana huo, ukiingia mimi kiunoni hapa, lakini mpaka dakika sasa huo mfereji uko juu. Umeelewa bwana?
Tukaona pale, yaani kuku akigusa pale anadondoka saa hiyo hiyo. Kwa maana ndio maana kawaida ya maji chula akikaa analia pale, lakini hakuna, yani hamsikii sauti yote pale, basi ujue maji hayo yana sumu kali sana.
Baada ya kufanya ziara ndani na nje ya kiwanda hicho, maafisa wa NEMC waliokuwa wamefuatana na naibu waziri wa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira wakasema kiwanda hicho kimekiuka sheria ya mazingira ya mwaka 2004 na kukiagiza kupeleka ripoti NEMC ya utekelezaji wa sheria hiyo haraka iwezekanavyo kwa kutiririsha maji kwenye mfereji bila kuyatibu maji hayo.
Sana. Lakini pamoja na hayo, kwa mujibu wa sheria, mtu yeyote kama nilivyosema anayedischarge maji machafu anafanya makosa. Kwa hiyo baraza linawapiga faini ya shilingi milioni 25 na ilipwe ndani ya wiki 2.
Maafisa wa kiwanda hicho licha ya kutoa ushirikiano wa kutosha wakati wa ukaguzi huo, wamemhakikishia waziri huyo kuwa watafanyia marekebisho na changamoto hizo, ikiwa ni pamoja na kuridhia kutoa faini ya shilingi milioni 25.
Watu wa NEMC mnakuja mnaangalia. Inaweza kuwa vizuri pia watu mnawapa adhabu sawa, lakini kabla hapo kunatakiwa kuwa kama mwelekeo. Unajua, as a regulatory body unatakiwa kuelekeza watu, labda mwende mara mbili mara tatu, hiki hakijafanyika au hakija.
Ni lazima wakome kutiririsha maji machafu kwenye mtaro huu, na hii tunasema ni immediately. Ni lazima wakome kutiririsha maji machafu kwenye mtaro huu. Ambaye anaweza kupewa kibali cha kutiririsha, basi kutakuwa na maelezo ya kutosha kuhusu utiririshaji wa maji yake.
Maafisa wa serikali wakitekeleza adhima ya serikali kuu ya hapa kazi tu, lakini tunaambiwa kwamba maji haya machafu ni sehemu ya maji mengi ambayo yamekuwa yakitolewa ndani ya kiwanda cha Pepsi na kuathiri mazingira halisi ya wakazi ambao wanazunguka kiwanda hiki. Lakini huenda ziara hii ya naibu waziri ikakomesha adha hii ambayo pengine imekuwa chachu ya uwepo wa magonjwa ya kuambukiza, lakini pia magonjwa ya milipuko kama kipindupindu na mengine katika eneo hili la Kiwalani, Dar es Salaam. Kutoka Temeke, Kiwalani, Spencer Lamek, ITV.